Moja ya matatizo makubwa ambayo tumeanguka ndani yake ni mivutano katika kufunga siku ya Arafa. Ni jambo linasikitisha kwamba kila mwaka kumekuwa na mivutano. Je, Arafa watu wafunge lini? Watu wafunge Arafa watakapokuwa mahujaji wamesimama Arafa, au la? Watu wafunge Arafa mwezi 9 wa mfungo 3. Je, kufunga Arafa ni sunna mpaka watu wasimame Arafa ndiyo usuna wake watu huku wafunge? Yani kwa ibara nyingine nzuri, siku ambayo Saudi Arabia imetangaza ndiyo siku ya Arafa, je, ndiyo siku na sisi huku Tanzania tufunge siku ya Arafa? Siku ya Arafa huwa yaumu tasi' min Dhilhijja, ni siku ya 9 ya mfungo 3, ndiyo siku ya Arafa. Kwa hivyo mwezi unapotoka, mwezi unapoonekana, inatakikana uhesabu mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba, mwezi nane, mwezi 9 ndiyo Arafa. Watu wamesimama, watu hawajasimama, ndiyo siku ya Arafa. Jina lake hiyo siku inaitwa Yaumu Arafa, inaitwa siku ya Arafa. Sio inaitwa siku ya Arafa kwa sababu watu wamesimama. Jina lake ni siku ya Arafa, ndiyo jina lake. Kwa hivyo ndiyo siku ya kufunga. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, lau taraku nnas alwuqufa biarafa hal yataayanu alaina as-sawm au la yataayan? La samaha Allah, yametokea matatizo Makka, watu hawakusimama Arafa. Je, sisi huku Tanzania, nyinyi Wazaramu mnafunga hamfungi? Yametokea matatizo, serikali ya Makka imepiga marufuku watu kusimama Arafa. Kuna vitendo vya kigaidi, Mungu inshallah ipitishe hija salama salimini, vimetokea Makka. Serikali ya Makka ikatoa amri, leo hakuna kusimama Arafa. Je, sisi huku ni sunna kufunga mwezi 9 wa mfungo 3? Si sunna? Hakuna anayesema si sunna. Kwa hivyo sisi mwezi 9 wa Arafa ndiyo siku ya kufunga, yaumu Arafa. Watu wamesimama Arafa au hawajasimama Arafa? Saumu Arafa muaqqatun wa muhaddad. Amali zote na ibada unazoziona zote zimewekewa wakati maalum. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Aya inasema hija ni ibada, lakini ina muda wake maalumu. Uwezi ukenda ukasimama Arafa mwezi 5 mfungo 3, la, ina muda maalum. Huwezi ukenda mwezi 5 ukenda ukakaa Muzdalifa, la. Huwezi mwezi 9 ukenda ukakaa Mina, la. Ashhuru ma'lumat, muda wake maalum. Huwezi ukaondoka hapa mwezi wa Ramadhan ukaondoka hapo unakwenda kuhiji, la, mwezi wa Ramadhani sio mwezi ya hija. Kwa hivyo ibada ya hija ina muda wake maalum. Funga ya Arafa ya mwezi 9 mfungo 3 ni funga yenye wakati maalumu. Muda wa kuwa Tanzania haijaingia mwezi 9 mfungo 3, saumu hiyo ukifunga ni saumu yako wewe, haina mahusiano na Arafa aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wametatizika, wametatizika, wametatizika. Kwa nini?
Wanaosema kwamba kisimamo cha Arafa, watu wakisimama Arafa ndio wafunge, wametatizika. Wametatizwa na nini? Wametatizwa ni neno siku pale, ile yaumu Arafa, siku ya Arafa, ile ndio imewatatiza, kwamba watu wakisimama Arafa siku ndio ile ile. Sasa wakashasimama kule yaumu Arafa, wao wanafanya ibada na huku sisi tunafanya ibada. Wametatizika ile yaumu. Hawakuona kwamba lile jina, ile saumu yenyewe inaitwa Arafa, saumu Arafa inaitwa saumu ya siku ya Arafa, na Arafa yenyewe ni mwezi 9, haina mahusiano na kusimama. Sawa sawa na saumu gani? Baadhi ya riwaya zinasema kwamba ni sunna kufunga yaumu Ashura. Muona virozo na maajabu. Baadhi ya riwaya za Waislamu zinasema ni sunna kufunga yaumu Ashura. Sasa wale wanaosema ni sunna kufunga siku ya Ashura, je, kufunga Ashura ni sharti mpaka watu wakusanyike pale Karbala alipouawa Hussein? Au watu wakumbuke msiba wa Hussein ndio wafunge? La, haina mahusiano siku ya Ashura na funga ya Ashura. Haina mahusiano watu kukumbuka tukio la Hussein kuuawa na kufunga Ashura, halina mahusiano. Hizi zote ni dalili na ni viashiria vya kwamba funga ya Arafa haina mahusiano na kisimamo cha Arafa, bali siku ya Arafa ni siku ambayo ni mwezi 9 mfungo 3, na kawaida ya siku hiyo na ilivyo siku hiyo watu husimama Arafa. Kwa hivyo suna hii ya mwezi 9 ya mfungo 3 haina mahusiano kabisa na watu kusimama Arafa.